Ya, mambo vipi mtazamaji wa Vijana Power TV, natumaini utakuwa uko poa kabisa, na kama uko poa basi sisi kama Vijana Power tunasema tunashukuru Mungu sana. Leo tunakutana tena muda mwingine tena wakati mwingine tena, sisi Vijana Power kama kawaida yetu huwa tunaburudisha, tunaleta burudani, michezo na kadhalika, kuhakikisha tu kwamba wewe mtazamaji wa Vijana Power zinakufikia habari kwa wakati kabisa. Mimi nakusihi usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu za kila siku ambazo zinafika hapa kupitia Vijana Power TV. Leo kama kawaida yetu tumepata bahati ya kumtembelea mtu mkubwa sana kwenye tasnia hii ya Bongo Movie, ni comedian. Unadhani unamuona kwenye screen yako hapo kavimba kabisa. Ametoka kwenye ndoa hivi karibuni sana. Kwa hiyo tutapata makubwa yale mengi ambayo tutapata kujifunza kupitia kwa mtu huyu hapa ambaye yuko mbele yako, ambaye ni Ringo Macintosh, maarufu sana kwa jina hilo. Kwa hiyo wewe kama ndio wa comedian, basi unabidi upatane na mimi moja kwa moja ili upate kupata faida kubwa kupitia kwa huyu bwana, kafanya kitu gani mpaka hatua hiyo aliyofikia. Wewe unatakiwa ujifunze sana kupitia kwa huyu mwamba ambaye niko naye hapo karibu.
Vijana Power.
Mambo vipi kaka?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi siku zote huwa napenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu wapo watu ambao walitamani leo hii kuiona siku kama ya leo lakini hawakuiona.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutumia pumzi yake.
Shukrani sana.
Naam, naam.
Maneno mazuri sana kutoka kwako. Ringo tunakufahamu kama Ringo Macintosh, lakini kama hautojali kwa kulogwa tungetamani kupata jina lako halisi ambalo sisi tunakufahamu kama Ringo. Je, wewe jina lako maarufu kama ni nani?
Mimi bwana naitwa Jacobo William Mkweche. Hilo ndo jina langu kabisa kamili kabisa la wazazi.
Hilo Mkweche lipo kabisa kwenye ubini.
Hili lipo kabisa, hilo la babu yangu mzee Mkweche. Yeah.
Sasa hivi karibuni umetoka kwenye ndoa, ulikopo upo single, lakini Mungu akufanyia wepesi, umepata ndoa, sasa hivi upo na familia. Hebu niambie maisha ulikopo nyuma kabla ya ndoa na sasa hivi upo kwenye ndoa, kuna mabadiliko gani ambayo yapo?
Kwanza unajua watu wengi wananiuliza sana hilo swali, lakini kiukweli mimi nilipata bahati kwa sababu mke wangu mimi kabla ya mambo ya ndoa nishaishi naye kama miaka 4 hivi ndani. Kwa hiyo tayari hiyo confidence nilikuwa nayo kabla hata ya kuoana kabisa, lakini nilianza kuishi naye kabla ya kumuoa. Ina maana nilimtolea barua kwanza, lakini tulikaa muda mrefu kama miaka 4 hivi. Kwa hiyo mimi sikuteteleka kiukweli. Sasa sijajua hao wanalalamikaga kuhusu ndoa labda changamoto, lakini mimi sijaiona changamoto. Yeah.
Kwa hiyo unawaambia vipi vijana ambao wapo kama wao, kama wewe ulipokuwa nyuma hawajaoa na wanaishi tu na watu wanaketho bila ya kufuata desturi na mila za dini za kama Kiislamu Kikristo, wewe unawapa ushauri gani?
Naam. Kwanza tukija kiimani, kwa sababu mimi ni mtu wa kiimani, sijajua hao ambao hawana dini wanasemaje, lakini kwa Muislamu, kwa Mkristo, Mwenyezi Mungu ameagiza watu waoane kihalali kabisa. Maneno ili umpate mwenzako, lakini pia vijana wasio waoga kuoa. Si unaona kama mimi sasa hivi na maana nanawili, nafuga madevu kama hivi, umeelewa eh?
Ndio.
Kwenye ndoa kuna raha yake, kwa sababu pia wanawake pia wanatutia moyo, wanaleta furaha kwenye nyumba. Kwa mfano kama mimi, unaweza ukakuta wakati mwingine naangalia TV na mke wangu kwenye video za mziki hizi, utakuta mke wangu ananitia moyo, utasema mume wangu na urefu kama wa Jux, sasa mimi na kimo gani? Umenielewa eh?
Ndio.
Utasikia mume wangu handsome kweli, yani mume wangu ni kama Chris Brown, lakini hajakuzidi. Umenielewa? Kwa hiyo mwanamke anatia faraja kwenye ndoa. Kwa hiyo vijana wasiogope kuoa. Kwenye ndoa kuna raha.
Bwana, kuna ndoa kuna raha.
Naam.
Chukua maneno kutoka kwa Ringo hayo kwamba unapokuwa umeoa unakuwa mtu mwingine, kama hivyo unatiwa moyo.
Naam. Naam. Kabisa.
Ringo, tumekuwa muda mwingi sana ambapo ulikuwa unafanya kazi na kina Tin White pamoja na Mkojani, lakini sasa hivi imekuwa tofauti tofauti na kipindi cha nyuma.
Naam.
Umeona sasa hivi kila mtu anafanya kazi zake. Hii inakuwaje? Yani inamaanisha kwamba kuna utofauti, una ugomvi wewe na Ringo au una Mkojani, ndio maana hamko pamoja au la vipi?
Na tena. Ugomvi hakuna. Labda mimi nizungumze vitu viwili ambavyo sasa hivi vinatufanya tuweze kuwa mbali. Zamani kulikuwa kuna soko la CD, lakini soko la CD sasa hivi kama unavyoona soko lile limekufa. Sasa hivi watu wapo kidigitali kabisa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa hivi watu wanatumia flash au sio bwana? Sasa hivi soko kubwa lipo kwenye kiganja. Ina maana kwenye ma YouTube huko, ma Instagram, manini, watu ndio wapo huko, wamehama kwenye mambo ya CD. Kwa hiyo zamani kulikuwa kuna matajiri zetu wako Kariakoo pale wanaandaa hizo mambo ya movie, umeelewa sijui eh? Wanatukutanisha kwa pamoja tunafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi kuna soko limeingia la YouTube. Umeelewa eh? Kwa kule hela inapatikana kule, na soko la YouTube haina maana mpaka muwe mastaa 5 6 ndio mfanye kazi mpate hela. YouTube siku hizi chochote unaweza ukakifanya na kikakuingizia hela.
Nadhani unafuatilia YouTube, unaweza ukaona hata mtu anafundisha kupika tu na anaingiza hela. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi unaona kila mmoja na timu yake. Tin White ana White Film, Mkojani ana Mkojani Gang, mimi na Mkweche Film, umeelewa bwana? Tunafanya kazi zetu, tunaweka kwenye YouTube, tunapata hela. Lakini pia kama kuna story labda mfano mimi nimeandika na mhitaji Ringo au Mkojani, na ni Tini au Mkojani, tunaitana tunafanya kazi. Kwa hiyo ugomvi hakuna. Ndio maana umeona kwenye harusi yangu Tini ndo alikuwa mwenyekiti, Mkojani naye alikuwa kwenye kamati, maisha yanaenda. Kwa hiyo sisi tukihitajiana wote tunakutana tunafanya kazi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu soko liko huru la YouTube, ndio maana tunafanya YouTube tu kazi, maisha yanaendelea. Lakini hakuna ugomvi. Bali yale mambo ya CD yamekufa, ndio maana watu hawatuoni siku hizi kila mara na nini. Lakini mambo mengine yanaendelea.
Jibu tumelipata kutoka kwa Ringo Macintosh. Hakuna utofauti wote kati wa Ringo Mkojani pamoja na Tin White. Kila kitu ni masuala tu ya kibiashara. Zamani kabla ya Tin White Mkojani tulikuwa na mtu mmoja aitwa Chili. Mimi nayo nilikuwa nataka kufahamu, nafikiri watazamaji nao walikuwa wanataka kujua, wewe na Chili kuna vipi? Kuna utofauti pia au kutokana na utofauti wa sala yenu kati ya yeye na wewe?
Chili tulianza kwenye kundi, yeye ndo alinipokea mimi, tulifanya kazi, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunafanya kazi kama unakumbuka tena na marehemu Mzee Majuto.
Ndio.
Baada hapo tukaendelea na kina Musa Banzi, tukaingia mpaka White Elephant, lakini White Elephant ikaenda kidogo ikawa imekufa. Kwa hiyo baada ya pale kila mmoja alirudi nyumbani kufanya mambo yake. Kwa hiyo Chili akawa anafanya harakati zake, mimi nafanya harakati zangu. Mwisho wa siku tukaja tukakutana na Tini. Kwa hiyo sanaa ikaendelea pale sasa. Unaelewa, lakini Chili yupo na pia hata yeye akinihitaji leo na mimi nikimhitaji tunaendelea kufanya kazi. So unajua bwana, wanasemaga mnaweza safari mkaanza pamoja lakini baadaye kila mtu akafanya mambo yake.
Kila mtu
Ndio maana kwenye Yanga pale unakuta leo Mayele kachezea Yanga, kesho yuko sehemu nyingine, ndio maisha yalivyo kwenye kazi ya. Lakini tupo pamoja kabisa.
sawa. Wewe kwenye tasnia kwa kipindi kirefu sana, lakini kuna mtu unafikiri utakuwa unamkubali sana katika kazi zako hizi, aidha uwe serious au comedian, mtu gani ambaye wewe unamrespect sana kwa ukitazama unasema da, jamaa anajua sana?
Mimi bwana ni mpenzi wa kupenda vitu vizuri. Yaani mtu anayefanya vizuri napenda sana kwa sababu mimi mwenyewe napenda kufanya vitu vizuri. Yaani mimi kwa kifupi nafanya vizuri. Mimi najiita, naweza nikasema si nikajiitaje, lakini nikajiita tajiri wa maarifa kwenye comedy. Unaelewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda sana kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi yoyote anayefanya vizuri ana support sanaa yetu ya Tanzania na mkubali yoyote yule. Kwa hiyo siwezi kusema fulani, unaweza ukamtaja huyo na mkubali, lakini baadaye akawa hafanyi vizuri, anafanya vizuri mwingine. Kwa hiyo mimi yule anayefanya vizuri mimi ndo ninayemsupport. Yeah.
Sawa sawa. Kutoka ukubwa ni kwako, toka umepata kubalee mpaka hapa, kitu gani ambacho unakishukia sana toka hujakuwa star mpaka sasa hivi star, huwa upendi kikutokee, yani upendi kukiona mbele yako, unatamani hata kutumia mkono wako ukiweza kukiondoa?
Mimi napenda watu wapendane. Nikiona upendo hakuna huwaga mimi nachukia sana. Kwa sababu mimi napenda sana kila msanii yoyote yule wa Tanzania, haswa kwenye upande wangu wa comedy. Napenda sana watu wafanikiwe. Na mimi naamini kwenye mafanikio natakiwa mwe mshikamane. Sababu hata Mungu mwenyewe anasema mkiwa watu wawili watatu mmekutana sehemu moja, na mkataja jina langu na kuwa kati yenu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana, yani kitu ambacho nakichukia kuona sanaa hii ya Tanzania haswa kwenye upande wetu wa comedy, watu hatupendani. Watu tunachukiana, huu kweli uko hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani siku moja nione watu wanapendana, tuisogeze sanaa yetu mbele. Umeelewa eh? Sisi watu tunachukiana sana sana. Unaona hawa, kwa sababu ujue hizi comedy hizi zimegawanyika kama sehemu tatu. Unaweza ukaona wameanza kaka zetu akina Bambo, akina Kingwendu, akina Mtanga, sisi tukaja kuwapokea kijiti hapa katikati. Tukawa tunaendeleza na nini, tukafanya vizuri. Lakini pia sasa hivi kuna kizazi kingine hapa hiki kimekuja tena. Wadogo zetu hawa ndio walianzisha mambo ya kwenye mitandao, si uko nini na nini, stand ups na nini.
Ndio.
Umeelewa? Lakini wale wadogo zetu kule kwenye stand up mimi naonaga mara nyingi sana wana ushirikiano. Mimi wananiitaga sana kwenye vitu vyao, kwenye mambo ya sherehe na nini. Huwa naenda na waona jinsi gani walivyokuwa wana umoja. Lakini sisi katika ulimwengu wetu huku tuliotoka kwenye CD huku, mara nyingi ule upendo unakuwa hakuna. Lakini mimi naamini tungeshikamana, sisi tuna talent sana. Ukimwangalia mmoja mmoja, kila mtu ana kipaji chake na ana uwezo wake, umeelewa? Kwa mimi ukiniuliza kuhusu nini nachukia, yani nachukia sana kuona watu hawana upendo. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja nione watu wanashikamana. Umeelewa?
Sawa sawa.
Mimi napenda sana watu wawe na upendo.
Shukrani sana kwa maneno mazuri sana Ringo.
Naam. Naam.
Mafanikio kwenye kazi yako.
Mafanikio yapo mengi. Unajua mpaka nimefikia hatua nimeoa, hayo tayari ni mafanikio. Lakini mpaka mtu unaandaa jambo la kuoa, Ujue wewe kuna kitu unakipata kwenye kazi yako. Huwezi kuoa tu kamweka mwanamke ndani. Lakini pia mafanikio mengine ni kujulikana na watu. Najulikana na watu, lakini kama ninavyokuambia, kumudu kuwasomesha watoto wangu, kuwasaidia wazazi, hayo ni mafanikio makubwa sana. Umeelewa eh? Kwa hiyo na vitu vingine ambavyo mimi sipendi kuvitaja. Mimi kama Alikiba tu. Sipendi kutaja mambo yangu, umeelewa sijui eh? Kwa sababu yupo mtu mwingine ananichangia mimi kwenye YouTube, anajinyima, anaweza hata asile akaangalia kazi yangu. Lakini leo nikianza kujisifu hapa mimi na hiki hiki, mimi na hiki, mimi na hiki, yeye atajisikia vibaya. Umeelewa sijui eh?
Changamoto?
Changamoto zipo, changamoto zipo sana, zipo kwa sababu sisi ni watu maarufu. Mimi leo hii natamani labda nifungue hata banda la chips pale, lakini siwezi. Ukifungua tu utaambiwa bwana huyo kafulia huyo.
Mwamba tafeli.
Ndio maana unakuta wasanii wengine wanajificha, yani mtu anataka maana hela usafiri anaona bora akae nyumbani. Kwa sababu msanii ni kama binadamu wa kawaida, lakini leo hii msanii akipanda daladala pale watu wataongea sana. Umeelewa? Kwa hizo ni changamoto ambazo tunazipitia sisi. Yaani watu kutuchukulia watu wa tofauti. Kwa mfano mimi nikupe story moja, sio story, ni kweli kabisa. Mimi kabla ya kumuoa huyu mke wangu nilikuwa naishi na mwenzangu mmoja. Sababu bwana sitaki kumtaja jina. Kuna kipindi alikuwa yeye ni mjamzito. Sasa ikifika mida ya jioni, si unajua ile jioni mke wako kama kuna ujauzito unafikia hatua fulani, nikawa nampa mazoezi. Sasa wakati nampa mazoezi kuna pabu moja kipindi hicho na Riverside pale Ubungo, nikipita naye hivi, sawa bwana, watu wanaongea. Sasa kuna siku aliongea sana, ninapita na mke wangu hivi huko nyuma anaanza kuongea. Unaona anajifanya star, hana lolote, hana hata gari yule. Umeshaelewa sijui? Kumbe hawajui maskini ya Mungu mimi namfanyisha wife mazoezi.
Mazoezi.
Umeshaelewa? Kwa hizo ni changamoto ambazo watu wanatuona sisi watu wa tofauti sana. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo binadamu ndo alivyo. Na maana unaweza ukaishi hivi ukasema mimi ngoja niwe nayo karibu, atakusema. Ukisema ngoja nikae mbali nao pia wataongea, lakini kwa lile funzo naona ni bora kukaa nao mbali sometime. Yeah.
La mwisho kabla sijakuaga, unawapa nini maneno ambayo wanao vile wanatamani kufika kama wewe?
Naam.
Inamaanisha wasanii wadogo wadogo ambao na wao wanatamani wafike kama Ringo. Hebu wape moyo, wape neno kabla tujakuaga.
Kwenye mafanikio yangu kwanza lazima nimtaje kwanza Mzee Majuto, kwa maana kwa sababu umeambia niwape funzo. Mimi Mzee Majuto kuna kitu aliniambia, kama we msanii ambaye unaniangalia sasa hivi, ili ufike mimi nilipofika au wengine walipofika, cha kwanza ni nidhamu. Hiyo ndo silaha kubwa ya kukufikisha wewe unapopataka. Hiyo ndo silaha peke yake. Lakini kingine mashabiki zangu wanalalamika sana. Kwa hiyo sasa hivi natayarisha kazi, jiwe kubwa sana linakuja. Kwa hiyo wakae mkao wa kula na kuja na series mpya kabisa. Ikiwa tayari nitawatajia jina, lakini wasisahau kusubscribe kwenye channel yangu inaitwa Ringo Sabufa. Wakae tayari wasubscribe pale ili wawe wa kwanza nikitoa jiwe waje kuangalia pale.
Shukrani sana Macintosh.
Tupo pamoja.
Tupo pamoja sana kaka. Bwana, nilikuwa na mwamba hapa. Macintosh alikuwa anatupa mbili tatu kuhakikisha umepata faida kubwa sana kupitia kwa Ringo. Nadhani ulikuwa unatamani maswali mengi sana ulikuwa unajiuliza, lakini leo Ringo amenyoosha kila kitu. Wewe ulikuwa ambao ulikuwa unataka hujui, basi umejua. Na mwamba sasa hivi ana maneno ya hekima sana. Ndoa jamani, kitu kizuri sana. Ringo huyu sio Ringo yule. Bwana, mimi naitwa Masunda na kusihi tu usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu za kila siku ambazo zinashuka hapa kupitia Vijana Power TV. Naitwa Masunda, tukutane tena muda mwingine.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.